Ruka ruka. Ukiona nina ruka ruka, moyoni nimepata Yesu. Mimi na Yesu tu marafiki, mimi na Yesu tu mashahidi, mimi na Yesu, mimi na Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Baba yangu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Mungu wangu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Baba yangu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Baba yangu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Yesu, Yesu, Yesu. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Wewe Bwana wangu Yesu. Wewe mwenye huruma sana. Wewe mwenye uwezo wote. Wewe mtetezi wangu. Ni wewe mwenye amani Yesu. Ni wewe mwenye upendo Yesu. Ni wewe mwenye baraka yangu. Ni wewe mtetezi Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wacha tuamini tuombe. Baba, ninakushukuru muumba wa mbingu na nchi. Jina lako Yesu lipewe sifa, hakuna kama wewe Yesu.
Ndio Baba.
Ibada hii ya matoleo Bwana umeikamilisha wewe mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Waliokutolea Bwana ni wanao, ulihitaji wakutolee mchana wa leo.
Ndio Baba.
Si kwa makusudi yao, lakini Bwana kwa mapendekezo yako ndio maana Bwana umewaita mahali hapa wakaitimiza ibada hii ulivyohitaji mwenyewe. Baba, waliokutolea Baba, nenda kawabariki, kawaondolee kila laana na vituko vyote vya giza vya yule mwovu. Na wenye wamehitaji kukutolea mchana wa leo pia wamekutolea Bwana sadaka ya mioyo yao. Baba, kawatimishie, kawatawala, kawatakase, kawabariki. Ninakemea kila pepo mlaji maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Baba, nawatamkia baraka maishani mwao, kawabariki. Asante Yesu, maana Bwana unaweza. Nani katika jina la Yesu nami nakuomba.
Amen.
Sasa niende wapi mimi ila ni wewe tu Bwana Yesu, Bwana ninakuabudu Yesu. Sasa niende wapi mimi ila ni wewe tu. Haleluya.
Amen.
Ni kawimbo ambako ukitaka pia kama uko baridi unaweza kuimba tu ukajifariji mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wacha tuende kwa ushauri. Sitakaa sana kwa sababu simama mahali hapa basi naona ni injili tu tayari, lakini huu ni ushauri. Haleluya. Hebu mtazame mwenzako mwambie Yesu alitupatia upendo tupendane. Tazame tu mwenzako mwambie Yesu alitupatia sisi upendo tupendane. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nadhani ndani ya moyo wako unampenda mwenzako.
Haleluya. Lakini kama kuna kitu ambacho kinakufanya kuna baadhi ya wengine huwapendi, Bwana Yesu apewe sifa, basi ujipange, kwa sababu huu ni ushauri tu. Haleluya. Kwa sababu gani? Sisi wateule kuna kitu kimoja ambacho huwa kinatatiza ndani ya maisha yetu. Unajua vita viko kwa wateule, lakini sababu ya vile vita watu hawajui vinatoka wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Waswahili wanasema mwenye kulianzisha ndio mwenye kulimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwenyewe vita hivi unaviinua mwenyewe ndani ya maisha yako. Haleluya. Unajua ukienda mahali kuna mzinga wa nyuki alafu upige jiwe, wewe umetegemea mbio, lakini yule jamaa sijui kama mbio zake alizipata wapi. Wewe utakimbia mbio zote, lakini nyuki yuko hapa tu. Tena yeye hakimbii, yaani yuko na wewe hapa. Sasa sijui kama relay yako iliyokula zoezi ya kutosha ni ipi. Ukienda ukikaa jiulize, huyu jamaa alitrain wapi mbio? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wateule wengi hutaka vita viishe, lakini wateule huanzisha wenyewe vita. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alizungumza maneno kidogo tu, alafu mazito. Yesu alisema usipomsamehe mwenzako na wewe hutasamehewa. Yaani hebu lichukulie hilo jambo, alafu ukaweke chuki ndani ya moyo wako. Yaani usipomsamehe mtu na wewe hautasamehewa. Na ni Mathayo 6 tukianza 11 hapo, kuanzia 11 tukishuka chini hapo. Anasema usiposamehe na wewe husamehewi. Wajua, wacha tu nikuambie kitu, labda pengine nilikuwa nafikiria nitakushauri na hadithi, lakini wacha nikushauri ili uwe sawasawa, ukikaa uwe na amani, ili mnenaji akija hapa mbele ujue unapokea neno kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa ninazungumza tena msemo huu, nilikuja nikauzungumza mahali hapa, lakini wacha nikukumbushe tena, labda umesahau. Haleluya. Mimi James, kabla tuonane nilikuwa unanijua. Haleluya. Na mwenzako aliye karibu naye unayemjua sahihi, kabla uje hapa alikuwa anakujua. Ni kitu gani kilichokuleta hapa kanisani? Mwanzo uanze kufikiria hicho. Ulikuja kupata rafiki usengenye mwingine? Ulikuja kuweka mtu kwa moyo wako ili utoke ukirusha mikono? Umekuja kumtafuta nani hapa? Kama umekuja kutafuta mwenye amani, hii chuki unayoweka mtu kwa moyo wako imetoka wapi? Kwa sababu Yesu atarudi, na atakaporudi hatakuja akuangalie wewe mwenye sababu nyingi. Yeye anasema ninakuja kulichukua kanisa. Kanisa kama linachukuliwa, wewe utakuwa wapi? Waraka wa Yohana wa kwanza 2, usome 4, alafu uiruke hiyo 4 uende 9 mpaka 11. Tufunge hapo katika ushauri wangu na niondoke nikakae. Naweza ukakemea sana, lakini kuna baadhi ya kitu na kiinua ndani ya moyo wako. Wakemea shetani, lakini moyo wako umebeba mtu. Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2.
2 wa kwanza 2 mstari wa 4, anza 4, alafu hiyo 4 usiendelee, iruke. Ukimaliza hiyo 4, ruka hapo usimame 9 tayari mpaka 11.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 kuanzia mstari wa 4 inasema, yeye asemaye ninamjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Mstari wa 9. Yeye
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwanza kuna amri ambazo unaziona ziko pale katika kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kuna amri hapo. Unaambiwa sheria ya Roho wa uzima imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Yaani kule uko mbali sana na hiyo sheria ya dhambi na mauti. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Yesu Kristo, hauko katika ile dhambi kwa sababu ya ile sheria inayokuongoza. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kama unasema ni wake Kristo wewe, lakini hauzitii hizo amri, ndio maana utaenda nje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu twende 9.
Mstari wa 9 inasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa.
Naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Wewe ukisema uko wa Yesu lakini humpendi ndugu yako, unamchukia, ulimweka hapa moyoni, yaani wamchekea hivi, lakini kumbe unamchekea kumuuma, si kumchekea kucheka kwa furaha. Basi Biblia inasema kwamba hauko nuruni, unatembea gizani. Bwana Yesu apewe sifa. Haina faida yoyote ya kukukasirikia ukiwa hata nikiambiwa kwenu ni wapi sijui. Yaani nimekupata hapa tu, lakini hata kwako sikujui. Alafu ninakuchukia hapa hapa kanisani. Na kitu ambacho kinanichukiza kwako sijui. Yaani ninakuchukia sijui. Haleluya.
Amina.
Yaani nimekufuria sijui. Hata nikiulizwa umemkasirikia nini sijui. Alikufanyia nini huyu ukamkasirikia sijui. Yaani ninajitengenezea tu kuingia jehanamu kwa sababu sijui. Alafu ndio nimekasirika kweli. Na nikienda kwa mwingine naongeza sumu, na nikienda kwa mwingine naweka sumu, na nikienda kwa mwingine naweka sumu, lakini ukiulizwa sijui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Endelea.
Mstari wa 10. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, namo ndani yake moyo ni safi. Watoto wa Yesu ndani ya moyo wao, mioyo yao ni msafi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuzungumzwe maneno ya kuchukiza, yani yawe yanapita. Yani hachukui mambo akayaweka kwa moyo. Yani kila anayemuona anamuona ndugu yake. Endelea 11.
11 inasema, bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Kwanza uko hapa, lakini kama ndani ya moyo wako kuna chukizo, ulichukia mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ondoa hiyo. Ndio maana neno la Yesu Kristo litapata nafasi ndani ya moyo wako. Bila hivyo tutaomba hapa utoke wewe kama wewe. Kwa sababu Yesu kama angelichukia watu hangewaokoa, angewachagua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alileta wokovu kwa kila atakayemwamini. Yule mwenye hata muamini apotee mwenyewe, lakini wokovu ni kwa kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kile kitu ambacho kimekuleta ukaitwa mwokovu ni kwa sababu ya roho yako ione uzima, si sarakasi. Sisi tunaonana hapa, lakini ninaweza kutoka saa hii usikie habari zingine huko. Hata kesho mje mjazane, kwa sababu James tulikuwa naye jana, lakini sasa nasema hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo vitakavyokuwa. Lakini vikiwa hivyo, na wewe ulikuwa una chuki na mwenzako, waenda wapi? Jiulize, ikiwa hivyo alafu mimi nilikuwa na chuki na mtu, naenda wapi? Yaani siku zote wokovu, alafu unaingia jehanamu kwa sababu ya chuki za hujui, waenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Mwabudu Yesu. Yesu ni Bwana wa mabwana. Yesu ni Mwokozi.
Yeye peke yake ndio alikufa kwa ajili ya maisha yako. Mimi James sikuwa hapo alipokuwa anagongwa msumari, sikuwa hapo, lakini alikulilia sana katika maisha yako. Aliteseka, yaligharamikiwa maisha yako. Kwa nini uchukie mwenzako? Kwa nini utawanye mwingine alafu hauna mbingu ya kumpeleka? Haleluya, haleluya. Sasa niko hapa lakini naona nimekumbuka kumbe kuna sehemu mbali, kuna wengine pia watatazama huko. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa wewe ni mteule na wewe uliokoka, lakini una hasira na mwingine, hauna mbingu. Ni hayo, Bwana wabariki.